Ati hawana msimamo, ati hao ni malaya ya pesa, ati hawana msimamo, ati wakipewa pesa wanaweza uza mama yao, ati hii kiti ya Kalau nitanunua pesa. Mimi naambia watu ya Ol Kalou, jamii yetu yote iko mkononi mwenu. Tunangoja watu ya Ol Kalou warejeshe heshima ya jamii yetu. Tunataka Kenya nzima ijue sisi tuko na msimamo, na sisi hapana malaya ya pesa vile William Ruto anatukana sisi. Sisi tulimchagua, kuna pesa alitupatia? Mbona anaitukana sisi ati sisi ni malaya ya pesa? Ati akimwaga pesa Ol Kalou ati kila mtu atafuata. Mimi niko na, I am sure, si ni majirani yenu wa Ol Kalou? Mkiwasikiza wanaweza uza sisi? Wameamua. Wameamua kabisa. Bas, sisi nakwambia wewe Inspector General, weka usalama Ol Kalou. Wewe Moses Kuria, hapana lete goons Ol Kalou. Wewe Gikaria, hapana lete goons kutoka Nakuru. Wewe Irene Njoki, hapana lete goons kutoka Bahati. Na Muchira, hapana lete goons kutoka Oljorok. Na hata goons ya Oljorok wasikubali kuja kupiga ndugu zao Ol Kalou. Mimi naomba vijana wetu wote, msikubali kutumika kupiga ndugu yako. We look very foolish as a community. Ya kwamba sisi wenyewe Wakikuyu ndio tunapewa pesa kupiga Wakikuyu wenzetu. It's very embarrassing. No communities fight each other. They don't fight their own. Now wakina Kuria, why? Kwa nini si ulete watoto yako wakuje wapigane Ol Kalou? Wewe Muchira, si uko na vijana uwalete wapigane Ol Kalou? Mimi naomba vijana wetu across, eh? Oh, hana. Basi mimi sina habari. Sasa labda ndio wanalete vijana wapigane. Mimi naomba watoto wetu. Mimi naomba watoto wetu mlimani. Vijana wetu mlimani. Hata kama hamuna ajira, hata kama mnahangaika, tafadhali namuomba vijana wetu, msikubali kuchukua pesa ya William Ruto kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu. Let us stay together as one community. Wacha tupendane. Hata kama mko na shida, usichukue pesa kuja kuumiza ndugu yako. Kaa nyumbani ung'ang'ane vile Mungu atakusaidia. But usipewe pesa ati ukuje Ol Kalou uumize ndugu yako ama dada yako ama mzazi wako. Na mimi niko vile niliambia watu ya nyumbani, msiende kwa barabara mtauawa tarehe 25, wakanisikiza. Mimi nataka niseme asante kwa watu wetu kwa sababu walinisikiza kama kiongozi. Mimi nikiwa kiongozi wa jamii, nauliza watoto wetu wa vijana kwa jamii nzima wasikubali kupewa pesa kwenda kutoa fujo Ol Kalou. Wapatie watu ya Ol Kalou nafasi wachague mjumbe wao. Watu ya Ol Kalou ni watu wa amani. Pesa tu ndio wanakula na hawana maneno mengine. Na hii pesa haina fujo. Wanakula na hata wananunuliana chakula. Hata wale wetu wa DCP, wale wa UDA ni marafiki. So please, Moses Kuria, don't bring goons into Ol Kalou. Na wewe police, vile umesema, weka roadblock 3 days before, uzuie vijana kuja huko. Na polisi wakiamua hakuna goons watakuwa Ol Kalou, hawatakuja. Na ukiwaona ni polisi wamepanga. Tena wale officers in plain clothes, hatutaki Ol Kalou. Tunataka police officers wakuwe na uniform, ndio tuwaone ni kazi gani wanafanya. Wale wanakuja na nguo ya raia kama wale wako huko wanaitwa Nairobi Sierra, na wale wengine wametoka Maragua wameletwa na huyu Betty Maina, ndio goons. Police wako pale na mabunduki, walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number plates. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Ol Kalou. Watoke waende pahali station wamepewa kazi. Ol Kalou iko na police officers ya huko. Iko OCPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Ol Kalou? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Ol Kalou na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya police. So before I DIG you can say there will be no goons. First deal with the police goons. Deal with those goons who are in Ol Kalou now. Then we can trust you. Tusikie by tomorrow wameondoka. Kwa sababu wakiondoka tutajua. Then ndio tuendelee.
Naomba watu ya Kalou watupatie firstborn ya DCP pale next week. Huyu watu ya IEBC walikuwa wanataka kuleta mchezo. Ati wameambiwa na Kasongo vile mambo imeharibika, ati waahirishe. Ati atafute muda ya kupea watu hongo na kuleta maendeleo. Lakini tumeambia IEBC wawache hiyo mchezo. Kwa sababu kama hawezi simamia uchaguzi ya ballot moja katika eneo bunge moja, watasimamia uchaguzi mkuu namna gani ikiwa na ballot sita? Si ndio? So nimewaambia hao, kama nyinyi mmeshindwa na hii moja, mjiuzuru. Na wasilete mchezo. Lakini nimeona Deputy Inspector General ya Police, huyu anaitwa Langat, akisema ataweka usalama. I hope he is genuine. So hii watu ya Ruto ni waongo kama yeye. Kuongea wanaongea, lakini hatuwaamini. So wewe Deputy Inspector General umesema jana ukiwa Kiganjo that mtaweka ulinzi ya kutosha, hamutakubalia goons kuja Ol Kalou. If you are genuine and you mean it, pongezi. Lakini tutaona. Kwa sababu nyinyi watu wanatembea na Kasongo wako uongo kama Kasongo. Umesikia juzi akisema ati kahawa ikipelekwa kwa factory ilipwe after 5 days. Tangu atoke Kianyaga ni siku 14 hakuna mtu amelipwa. So ni uongo. Na anasema mambo ambayo hayawezekani. So huyu Deputy Inspector General of Police amesema ya kwamba wataweka usalama ya kutosha Ol Kalou, hakutakuwa na goons. We believe that you are genuine. If that is the case, pongezi. Watu ya Ol Kalou hawana fujo, wanapendana. Hata wale wanapigana UDA, DCP, wote they are the same people. Kwa sababu uchaguzi ikiisha watabaki Ol Kalou. Na shida ya Ol Kalou ni goons kuletwa kutoka nje na Moses Kuria. Na kijana ingine mbunge hapa ya Mathira anaitwa Mumbi. Kijana nimsaidia hapa. Na bibi yake. Na Muchira ile ya kwenu. Eh? Na huyu Muchira si ni msaliti? Si arudi kwao akatafute kura huko? Sasa yeye huyu Muchira alisaidiwa na watu ya Oljororok 2 terms. Na yeye hata hakuwa amezaliwa huko. Alikuwa ametoka Kirinyaga. Watu wakamwamini. Kufika pale amesaliti watu ya Oljororok. Amekuwa mtu ya Kasongo. Akiambiwa na Kasongo pitisha finance bill, anapitisha. Akiambiwa fukuza Riggy G, Kasongo akiua watoto wanasema yes sir. Sasa wewe Muchira, Kasongo anaua watoto ya Gen Z. Wewe na ni mzazi, huwezi ona haya useme hii ni makosa. Ni bure si bure? Ni msaliti si msaliti? Nimeona hivi vijana ya Ruto wakitetea wasaliti ati oh, huyu Rigathi anapigana na viongozi na kuita hao wasaliti. Wasaliti hakuna jina ingine. Wale wamesaliti jamii hii, wale wamesaliti wale waliwapigia kura, hukumu yao ni moja, lazima waende nyumbani kupitia kwa debe. Na nyinyi watu ya Kasongo mnatetea wasaliti, mjue hapa mlimani usaliti hatuwezi samehea. We never forgive betrayal in the mountain. Si Kasongo ametusaliti? Si ataenda nyumbani? Wewe Kasongo ulisaliti watu ya mlima, tutakupeleka nyumbani. Wale watu yako wote wasaliti wanakufuata, wakiongozwa na Muchira, mbunge wa Oljororok, ataenda nyumbani na Kasongo, si ndio? Sasa Muchira amechukua pesa kwa Kasongo, ana shida pale Kalou. Kazi ya Oljororok amesahau. Sasa wewe Muchira, nakuuliza, kama barabara inajengwa huko Kalou, una shida huko Kalou ukisupervise barabara ya Oljororok itajengwa siku gani? Wewe Muchira umeshinda pale Ol Kalou, hujachaguliwa huko. Kasongo anaweka stima Ol Kalou, ya Oljororok itawekwa siku gani? Wewe Muchira unachukua gas cylinder unapelekea watu ya Ol Kalou, wapi gas cylinder ya watu ya Oljororok? Eh? Si ndio? So mimi nakuuliza wewe Muchira, pale hata mumelete Gataru boat pale na hakuna samaki, hakuna chochote. Sasa hiyo boat si ulete moja hapo Oljororok? Eh? Sasa wewe Muchira, hii pesa umepewa na Kasongo kila siku 5 million Kwenda kuhonga watu OLKALOU. Si kidogo ulete hapo Oljororok watu wakule. Sasa hii vijana wamepotea. Sasa wana shida Kalau kusema chagueni mtu ya serikali ndio kupatikana maendeleo. Na kwenu hakuna maendeleo. Nyinyi ni watu ya Kasongo. Si barabara Oljororok imekwama? Iko stima? Iko maji? Sasa iko faida gani ati kusema ati chagua mtu ya serikali OLKALOU na ile mtu ya Oljororok ako na Kasongo hakuna maendeleo iko pale? Sasa mimi nasema hii wasaliti wote. Nimeona hii watu ya Kasongo wanalia, oh, huyu ana profile watu naita wasaliti.